Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Atakayeacha moja katika matatu hayo, basi fahuwa biha kafir halalu dam, huyo kwa kufanya hivyo atakuwa amekufuru na damu yake itakuwa ni halali kumwagwa. Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi akayataja akasema, shahadatun an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ni kukiri kwa moyo, ukatamka kwa ulimi, ukayathibitisha hayo pia kwa matendo kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja. Akataja jambo la pili akasema, wasalatul maktubat, na swala za fardhi hizi tano. La mwisho akasema wasaumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ieleweke watukufu wa Islam ya kwamba mambo matatu haya ni miongoni mwa zile nguzo tano za Uislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kutaja zaka, akaacha kutaja na hija, kwa sababu mambo haya yanahitaji uwezo, yanahitaji gharama. Ingekuwa ni dhulma kumwambia mtu maskini, ikiwa hutotoa zaka utakuwa uko nje ya Uislamu, au ikiwa hutokwenda hija utakuwa nje ya Uislamu. Lakini shahada, swala pamoja na funga, haya yote hayahitaji gharama yoyote. Shahada ni imani, na kuyatekeleza haya ni kuthibitisha mtu yale anayoyaamini. Kwa hiyo funga ni jambo ambalo ni kubwa mno, ni ibada specific miongoni mwa ibada zote. Yapokewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu ikisema ya kwamba qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu amalin ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Maana yake ni kwamba kila amali anayoifanya mwanadamu hiyo ni ya kwake, isipokuwa funga. Funga ni ya kwangu na mimi ndiye nitakayeilipa. Na si kwamba nyingine halipi Allah hizi swala na ibada nyingine, lakini ni kwamba umeshapangiwa wewe kwenye swala ya jamaa utapata daraja 27 ama 25. Ukisoma Qur'ani kama alivyotukumbusha khatibu, herufi moja ni kwa thawabu 10, umeshaikiwa kiwango cha malipo. Lakini malipo ya funga hakuna anayeyajua isipokuwa Allah. Allah amesema fa innahu li, anasema imeegemezwa kwa Allah, imefanywa mudhafu kwa Allah, mudhafu ilaihi litashrifi, kwa sababu ya utukufu wa hiyo ibada yenyewe. Anasema hadithi hii ambayo tunaizungumza tunainukuu, baadhuhu al-Qudsi wa baadhuhu an-Nabawi. Qudsi ni hii sehemu ya maneno ambayo tumeshayasema, lakini Nabawi ni pale ilipoendelea hadithi, Mtume akaendelea kusema as-sawmu junna, funga ni ngao, ai mani'u saimu anil ma'siya, ndio maana ya juna iliyokusudiwa hapa. Funga inamzuia mfungaji aepukane na maasiya. Kwa maana hiyo basi, idha kana yaumi saumi ahadikum, pale itakapokuwa siku hiyo mmoja wenu amefunga, fala yarfuth wala yashab wala yujhal wala yajhal, asizungumze, asifanye matendo machafu kama alivyotuambia khatibu, wala asizungumze maneno machafu, wala asifanye mambo ya kijinga. Idha shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimu marratain, pale atakapomtukana mmoja miongoni mwa watu na yeye amefunga, au akajaribu kumpiga, asipigane naye, lakini amwambie mimi nimefunga, asema neno haya mara mbili. Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi anaendelea kusema kuhusu jambo la funga, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi imo katika dhamana yake, la halufu famiswaimi atyabu inda Allahi yaumul qiyama min rihil miski, Ile harufu mbaya inayotokana, Mtume sasa anasema kwamba anaapa, na Mtume akiapa basi ni kwamba kuna uzito wa jambo wa hilo analowaambia Waislamu au waumini, ya kwamba ile harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha mtu aliyefunga, harufu hiyo yapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuliko harufu ya miski. Halafu akaendelea kusema liswaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili, yafrahuhuma, anazozifurahia. Farhu inda fitarihi, furaha ya kwanza ni pale kwenye chakula chake, ama amefunga mchana kutwa, jioni anaftari, ama amefunga mwezi mzima, imefika siku ya Idi. Furaha yake ya kwanza ni hiyo. Wa farhun inda liqai rabbihi bisaumihi, na furaha nyingine ni siku ile ambayo atakutana na huyo aliyemwamrisha kufunga, yani Mola wake, atafurahi kwa ile funga yake ambayo amefunga. Kwa hivyo ni juu yetu kuweza kusimamia nafsi zetu na nafsi za walio chini yetu katika kulitekeleza jambo hili vizuri sana.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.